Walikuwa chini ya mamlaka yao. Nasema walipofunga nafsi yangu, walipokamata nafsi yangu, nafsi ilinama. Walipokamata nyayo, nafsi ilinama. Kwani nami na nafsi haina nguvu tena kutoa maamuzi. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Na ndio maana unapotoka nyumbani kwako, jambo la kwanza ikomboe miguu yako. Jambo la pili, sema na njia unapita. Jambo la tatu, funika kwa damu ya Yesu. Jambo la nne, tuma escort ya malaika. Mwambie Mungu nipe malaika wangu, si escort nyuma na mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba wanafuta nyayo zako, kwa hiyo hakuna hesabu yako itakayojulikana. Yaani unapopita wewe nyayo zako hazionekani. Kuna siku moja mchawi mmoja amenifuatilia sana. Alifuatilia siku moja, kanifuatilia ajue ninako kanyaga. Yule mchawi alikuwa ananifanya ameokoka, lakini ni mchawi. Akatafuta nyayo zangu. Siku ya kwanza akakosa. Na sasa hivi nimepita hapo na ni barabara ya vumbi, lakini nyayo haionekani. Sasa akatafuta siku ya pili haijaonekana. Siku ya tatu haijaonekana. Akamtuma mtu mmoja akamwambia, huyu mtu anakanyaga hewani. Muulizeni huyu mtu anakanyaga hewani anapotembea barabarani. Sasa yule akaja akaniambia, wewe unakanyaga hewani. Sasa nilichomwambia, eh. Nikamaliza kabisa nini? Nakanyaga nini? Hewani. Sababu mimi miguu yangu chini nakanyaga, sababu tayari katika ulimwengu wa roho kuna anayefuta zile nyayo nyuma na mbele. Kwa hapati nyayo zako. Yule mchawi baadaye akaja akarafuka akasema kwamba nimemtafuta mtu zaidi ya miaka 7 nimemkosa. Kwenye chakula nimekosa, hewa nimekosa, nimekosa nyayo, nimekosa mguu, nimekosa kila kitu. Huyu mtu sijui anaishije. Mimi naishi chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Na wewe nakuzamisha leo katika jina la Yesu. Katika mahali popote unapita, unapita hewani. Sema amen. Ndio maana siku unaweza kusikia miguu yako inauma. Au miguu yako unasikia uzito. Unasikia uzito. Au unasikia hapa inauma. Unasikia hapa hapa. Yaani unasema labda ni uzito ni nimezidisha uzito ni. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho ameshakufunga nguvu. Wewe kokote. Ulishapanga kufanya biashara fulani. Ulishapanga labda kujenga, ulishafanya kutoka fulani, umeshapunguziwa mwendo. Sasa kupunguziwa mwendo sasa, angalia wanakucheka sasa hivi. Hakuna kitu hapa. Huyu haendi kokote. Na kisha kabisa haendi mahali popote. Yaani tayari sasa tayari wameshapunguzia nini? Ule mwendo. Wanakuwa wanakucheka sasa hiyo, wanakuwa wanaongea, wanakuwa wananong'ona pembeni. Sababu tayari wameshapunguzia nini? Ule mwendo. Mwendo ukishapunguzwa, kuna mahali ufiki. Hata ufanyeje? Utapambana, utapigana, huendi. Siku moja kuna mchawi mmoja alikuwa amezidi kule kwetu. Yule mchawi alikuwa anaweza akampulizia mtu hewa chafu, mtu akafa. Anaweza akapita hewani kama tai akaua watu 15. Nikapata maarifa. Nikamwambia mwenzangu tuchukue nyayo. Nilikuwa nasema tunajaribu kama inakamata, kama inakamata. Na hiyo sasa kajaribu inaweza kukumaliza. Tukasema leo tunataka kujaribu leo kama inakamata. Tukasema kama inakamata. Akamwambia chukua nyayo yule mchawi. Nikapata ufunuo. Chukua nyayo yule mchawi. Tukachukua nyayo zake. Tukaisemesha neno la Bwana. Mchawi, kuanzia leo tunakuua na uchawi wako na tunakuchoma moto. Jinsi nyayo zako zinavyoungua kwenye moto. Kwa sababu moto mkubwa kabisa. Moto inawaka hivi pa pa pa. Jinsi hii moto inavyowaka ndivyo nao utakapoteketea huko ulipo. Tukasema kwa nini wachana na gari namna hiyo? Tukapiga 1, 2, 3 mara 7 hiyo. Fya! Ile moto ikaenda pa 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 pa. Nakwambia ni mchana waka moto huko. Alipiga yowe, oh, yakafua nguo. Naungua, naungua. Maana nao wanaondoka na mimi nasema nao sisi tunafanya hivyo. Sema amen. Sema kama nataka kujaribu. Na ujasiri. Haleluya. Na kuambia amevua nguo yote, ameungua mwili mzima. Akasema, hey, kumbe nasi tunaweza eh? Ni wachana mtesa sana muda mrefu. Nakwambia yule mama akaeleza mtoto aliyofanya mwenyewe bila kulishwa na mtu. Akaleta chungu, akaleta kila kitu. Yuko uchi, anafunikwa hakuna. Moto ina, yani moto inatokota kwenye mwili wake. Inatoka wapi moto? Roho Mtakatifu amepeleka moto. Sema amepeleka moto. Na anakusanya namna hiyo au ujuaje? Wachewa wakafika pale, waliacha uchawi. Na wale walikuja kufa. Lakini pale pale pona. Sema amen. Sema amen. Kamata neno zake katika jina la Yesu. Peleka kwenye moto. Unathubutu hiyo. Haleluya. Lazima uwe na imani. Unajua saa nyingine sisi walokole, saa nyingine watu, yani watu waliookoka mara nyingi sana hatumii tena na imani. Au saa nyingine siwezi, nimeshakwambia juzi ya kwamba kama kuna mchawi yuko mahali, kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuangamiza. Kwa usipomdhibiti ule mchawi aliyoko pale, atakudhibiti wewe. Kuna mahali utakwenda. Sababu kazi yake ni kupingana, ni kuharibu na kuchinja. Kazi Ndio maana saa nyingine sikilize, kuna sehemu hakuna huruma. Sikilize. Kuna mahali hakuna huruma. Kuna mahali inabidi sasa useme, Bwana, wakati umewadia utende kazi yako, maana wameihalifu sheria zako. Fanya kazi pamoja na mimi. Naomba nishiriki na majamaa. Sababu muda mrefu, angalia, wamenizuia nisiende mahali na kwenda. Waliponizuia, walinifungia mahali pamoja. Waliponifungia mahali pamoja, kuna mahali sijafika. Naomba kuanzia leo shughulika na wao. Amina. Sema amina. Sema namna hiyo. Lakini ukiona Mungu amenyamaza kimya, mwambie Mungu nipe upanga. Sema nipe upanga. Alafu nao upanga siku 14. Chinja mtu. Leo ukipeleka hewani inaenda. Ukipeleka ingine sema inaenda. Ukipeleka ingine inaenda. Wewe unasikia mtu unakwenda tu. Watu wanapigwa, wanapushika. Kwa nini? Tayari kuna tunashirikia upanga. Sema amina. Biblia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule. Azuie upanga wako kufanyaje? Usimwage damu. Kuna mahali unaweza kusema kazuia upanga usimwage damu. Unaweza ukakaa kwenye laana sababu nisaidie nitoke hapa. Sasa kwa nini watu wengi sana waliookoka wanafika mahali wanakwama? So nyao kama imekamatwa, kuna mahali utafika uende. Utatamani ufike lakini ufiki. Nyao inavyokamatwa, utatamani ufanye biashara fulani lakini ufanye. Utatamani upige hatua fulani, upigi. Utatamani upige hatua fulani kiroho, upigi. Utatamani upige hatua fulani kiuchumi, upigi. Yaani unapiga tengana tu. Yaani mark time, mark time, mark time miaka yote. Kwa nini? Unaenda kupiga mark time. Alafu mwaka unaopiga mark time. Ni zamu